Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Asante kwa ajili ya kutupa siku hii ya nne ya maombi yetu na semina. Tunakushukuru. Tunatambua kwamba uwepo wako uko pamoja nasi jioni ya leo. Tunajua ya kwamba neno lako limebeba uzima. Neno lako limebeba uhai. Kwa hiyo watu wako tunaolisikiliza, tunaomba tukapokee uhai kutoka kwenye neno lako, e Bwana. Ule uzima ulio kwenye neno lako Baba Mtakatifu ukatufikie na kuponya pressure za mioyo yetu na kuponya kila udhaifu ulio kwenye mifupa, kila infection iliyo kwenye damu, kila mashaka na kutokuamini kwenye nafsi na mioyo yetu. E Bwana mabwana, neno lako likaachilie uponyaji wa roho na mwili katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu huwapa thawabu wao wale wamtafutao. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu kwamba hali yetu ya kumtafuta Mungu ina thawabu ya kutosha. Thawabu ni malipo apewayo mtu na Mungu. Kwa hiyo tunapofunga, tunapoacha mambo yetu na kuja kumtafuta Bwana, iko thawabu hiyo, isitoke kwenye moyo wako na kwenye akili yako. Lakini jambo la pili anasema wale wamtafutao Bwana kwa bidii watamuona. Hayo mambo mawili yasikutoke: kumtafuta Bwana kwa bidii na kwamba wale wamtafutao Mungu huwapa thawabu. Haleluya! Basi leo ni siku ya nne ya maombi yetu na semina yetu yenye kichwa kinachosema jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Sio kuvijua tu, ujiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na hivi vitu, list of shame, inapatikana kwenye Mithali sura ya 6 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 22. Unaweza ukasoma, lakini mimi nitakusomea pale Mithali 6:16 mpaka 18. Biblia inasema namna hiyo: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mithali 6:16 mpaka 19. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi kwa siku hizi tano tumegusa kipengele kimoja tu cha macho ya kiburi. Mungu akitupa neema, Jumapili tutakuwa tunazungumza ulimi wa uongo. Lakini siku hizi tano Mungu ametupa kwenda na macho ya kiburi. Sasa kama umefuatilia somo hili tangu tulipoanza siku ya Jumatatu, unaweza ukatambua kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana macho ya kiburi. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana macho ya kiburi. Sasa Mungu hachukii macho. Mungu anachukia macho ya kiburi. Mungu hachukii macho kwa sababu aliyatengeneza kwa makusudi, macho ya nje na macho ya ndani. Hachukii hayo. Anachochukia yeye ni macho ya kiburi. Sasa Kama Mungu anachukia macho ya kiburi, ni lazima sisi tutafute kujiepusha na hayo macho ya kiburi, ili tusije na sisi tukawa chukizo kwa Mungu aliye hai. Sasa huwezi ukajiepusha na macho ya kiburi mpaka umejua hayo macho ya kiburi ni kitu gani, na kwamba yanafanyaje kazi, na kwamba yanaleta madhara gani. Ukijua macho ya kiburi ni kitu gani, yanafanyaje kazi, madhara yake ni nini, ndani yako itaingia hasira, ndani yako itaingia chuki kama ya kimungu dhidi ya mambo haya saba ambayo Bwana anayachukia. Na chuki ikishatengenezeka dhidi ya mambo haya, utatafuta namna ya kujiepusha nayo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu anachukia macho ya kiburi? Ziko sababu nyingi, lakini mimi nikupe chache. Moja kati ya mambo yanayomfanya Mungu achukie macho ya kiburi ni kwa sababu macho ya kiburi yanakunyima kuona kitu sahihi cha kufanya, kitu sahihi unachotakiwa kufanya, au jambo sahihi unalotakiwa kulifanya. Angalia pamoja na mimi kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 42. Luka Mtakatifu 19:42, ukianzia 41, anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Mpaka mstari wa 44. Yesu anauangalia mji wa Yerusalemu namna hii, alafu anaulilia, anatoa machozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaokaa kwenye mji ule walipaswa kuwa katika hali ya amani, lakini kwa sababu ya macho ya kiburi, macho ya kiburi yamewaficha, yameshindwa kuwaonyesha jambo sahihi au kitu sahihi cha kufanya ili waweze kuenjoy amani. Kwa hiyo wapo kwenye ndoa zao lakini hawana amani. Wapo wanafanya kazi kwenye taasisi kubwa kubwa lakini hawana amani. Wapo wanafanya biashara lakini hawana amani. Yesu anawaangalia namna hii kwamba ndiyo, biashara ni kitu muhimu lakini sio kitu cha msingi. Kazi ni kitu muhimu lakini sio kitu cha msingi. Macho ya kiburi yamewaonyesha vitu muhimu lakini yamewanyima kuwaonyesha vitu vya msingi. Matokeo yake wapo kwenye mji lakini hawana amani. Yesu anawaangalia namna hii, anasema come on, laiti ungalijua, laiti ungalijua ya kwamba inakupasa amani kwenye ndoa yako, inakupasa amani kwenye utumishi wako, inakupasa amani kwenye maisha yako, lakini yamefichwa machoni pako. Nini kilichoficha? Ni macho ya kiburi. Maana yake watu wa Yerusalemu walipomuona Yesu namna hii, walitakiwa wajue cha kufanya. Macho yao yalitakiwa yafunguke, wajue kwamba ni saa ya kutubu dhambi zao, ni saa ya kujinyenyekeza. Lakini macho yao yalimuangalia Yesu, walimtazama Yesu kwa macho ya kiburi. Kwa sababu hiyo, ile macho ya kiburi yakawaficha wasijue ni mambo gani ya msingi ya kufanya ili waweze kuwa kwenye amani. Yesu anawaangalia namna hii, anasema mbona hamuoni? Come on. Analia, analia, Ili muweze kuwa na amani kwenye ndoa zenu. Mnatakiwa mfanye vitu vya msingi ili muwe na utulivu kwenye maisha yenu, lakini yamefichwa. Nini kimeficha? Macho ya kiburi. Alafu anasema kwa sababu hiyo adui atakuja na kukujengea boma namna hii, atakupiga wewe na watoto wako. Shida ni nini? Umeshindwa kuona yale mambo ya msingi ya kukuletea amani. Ndiyo maana mkikaa kwenye ndoa namna hii hamuelewani. Kila mwanamke anamtizama mwanaume kwa macho ya kiburi na mwanaume anamtizama mwanamke mkewe kwa macho ya kiburi. Kwa hiyo kwa sababu amani katikati yenu inaletwa na unyenyekevu, inaletwa na toba, inaletwa na kuomba radhi. Kwa hiyo ile hali ya kutubu na kuomba radhi inafichwa na macho ya kiburi. Kila mtu anajihesabia haki, kila mtu anajiona yeye hana shida. Kwa hiyo ile hali ya kutenda jambo linalotakiwa utende ili upate amani linafichwa na macho ya kiburi. Ndio maana Mungu anasema nayachukia macho ya kiburi, kwa sababu yanakuficha usifanye kitu sahihi, kitu unachotakiwa kufanya ili kuleta amani, kuleta utulivu kwenye maisha yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka karibu wa 11 12 kule, unamkuta Biblia inamtaja Naaman aliyekuwa mwanajeshi katika jeshi la Washami. Biblia inasema alikuwa ni mtu hodari wa vita, lakini alikuwa na ukoma. Alikuwa ni hodari kwenye vita, lakini alikuwa na ukoma. Kwenye mambo yao ya vita walifika mahali wakamteka msichana wa Kiisraeli anayemfahamu Mungu wa kweli, akawa house girl kwenye nyumba yao. Na yule house girl ilimpa shida kuona bwana wake ana ukoma. Akamwambia mke wa bwana wake kwamba laiti bwana wangu angeonana na nabii kule Israeli, angeweza kumponya ukoma wake. Angeweza kumponya ukoma wake. Neno likamfikia bosi wa Naaman. Bosi wa Naaman akamwandikia barua mfalme wa Israeli kwamba namtuma amiri jeshi wangu aje umsaidie umponye ukoma wake. Unajua mfalme wa Israeli alipopata ile barua akararua majoo yake namna akisema, huyu mtu ananitaka vita huyu, kwani mimi nimekuwa Mungu mpaka niweze kumponya mtu ukoma wake? Huyu mtu anataka vita. Neno lile likamfikia Elisha. Elisha akamwambia mfalme, kwa nini una taharuki namna hii? Mwambie aje na atajua kwamba yuko nabii katika Israel. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Naaman akaletwa. Alivyoletwa, Elisha hakutaka hata kumwangalia. Akamwambia, mwambieni akajichovye kwenye mto sijui Yordan, akajichovye. Unajua Naaman alipolisikia lile neno akalitafsiri kwa macho ya kiburi. Nilikwambia juzi jana kwamba neno lolote unapolisikia likishapita kwenye masikio linakuja kwenye macho ili upate tafsiri, ili likutengenezee picha, ili likutengenezee picha. Kwa hiyo aliposikia maneno ya Elisha, akatafsiri maneno ya Elisha kwa macho ya kiburi. Akasema, mimi nilifikiri kwamba utaweka mkono kwenye ukoma wangu unipapase papase ili uondoe ukoma wangu, lakini unaniambia nikajiweke nikajichovye kwenye maji haya. Kwani mito ya kwetu sina maji mazuri kupita mito ya Yerusalemu? Macho ya kiburi yakawa yanamzuia kufanya jambo sahihi ili apate kitu sahihi kutoka kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana Mungu anasema nachukia macho ya kiburi, macho ya kiburi nayachukia, kwa sababu yanawanyima watu wangu kupata vitu sahihi, kufanya vitu sahihi ili wapate vitu sahihi. Glory be to God. Watumishi wake ndio walipoanza kumsemesha semesha. Baadaye Naamani akaenda akajichovya. Mara ya kwanza ngoma ikakataa, mara ya pili hakuna badiliko, mara ya Tatu, hamna, mpaka mara ya saba ukoma ukaondoka. Ngozi yake Biblia inasema ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini Mungu anachukia macho ya kiburi? Sababu ya pili ni kwa sababu vitendo vyako vyote vinatoka kwenye macho yako. Vitendo vyako au vya kwangu vinatoka kwenye macho yako. Sasa macho kama nilivyokuambia, yana tafsiri. Macho yana tafsiri kile ambacho unakiona au unakisikia. Macho yanatoa tafsiri. Ukijiona wewe mwenyewe, ukijiangalia, yatatoa tafsiri kuhusu wewe. Yatakwambia wewe ni mzuri sana. Macho yatakwambia wewe ni handsome sana. Macho yatakwambia yule hamna kitu yule. Ukimwangalia, kwa hiyo yatakupa tafsiri, utamdharau au utamheshimu, utajidharau au utajiheshimu. Anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, anavyojitafsiri mtu ndivyo alivyo, anavyomtafsiri mtu mwingine ndivyo atakavyomuona. Ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wananionaje? Wananitafsiri vipi? Wanavyonitafsiri ndivyo watakavyonichukulia, aidha waniheshimu au wanidharau. Inategemea na wanavyoniona, inategemea macho yao yananionaje. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wanafunzi, macho yenu yananionaje? Mna tafsiri gani kuhusu mimi? Vile tafsiri mlionayo ndiyo itawasaidia kunidharau au kuniheshimu. Kwa hiyo macho yana tafsiri, yanakupa picha ya kile unachokiona au kile unachokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ile picha au ile maana au ile tafsiri inakupeleka kwenye vitendo, inakupeleka kwenye utendaji. Sasa macho ya kiburi huwa hayakupi tafsiri ya kitu unachokiona kwa usahihi. Macho ya kiburi huwa yanakupotosha, na ukipotoka katika tafsiri ya kile ulichokiona, lazima utapotoka katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulisema macho ya kiburi yenyewe yanakupa tafsiri uone mambo alafu utekeleze kwa kufurahisha nafsi yako na nafsi ya shetani, lakini sio Mungu. Hiyo ndio kazi ya macho ya kiburi. Yaani ukijiangalia namna hii unajiona wewe ni beautiful, alafu unasema mimi ni mrembo. Kwa hiyo utautumia urembo wako kutimiza matakwa ya nafsi yako, lakini sio ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umetumia kujiangalia kupitia macho ya kiburi. Kwa hiyo utajipeleka kwa mwanaume huyu, utajipeleka kwa yule, utajiuza kule, kwa sababu unataka utimize nafsi yako, mapenzi ya nafsi yako, lakini sio ya Mungu. Jicho la kiburi likikutazamisha ukajiona wewe ni handsome, utaanza sasa kutumia ule uhandsome wako kujinufaisha wewe na sio Mungu aliyokuumba. Ndio kazi ya macho ya kiburi. Ndio maana Mungu anayachukia macho ya kiburi. Ukitazama uwezo wako wa kuhubiri, ukitazama uwezo wako wa kufundisha, uwezo wako wa kuongoza, utataka kujinufaisha wewe nafsi yako, lakini sio Mungu aliyekupa wewe uwezo wa kuhubiri, kufundisha na kumtumikia Mungu aliye hai kwa njia ya uimbaji na kwa njia zingine. Ndio maana anasema nachukia macho ya kiburi. Ni watumishi wangapi Mungu ametupa vipawa, ametupa karama, tukajiangalia kwa macho ya kiburi, tukashindwa kumpa Mungu utukufu, tukaanza kujipa sisi utukufu na kujipa masifa masifa, tukamwacha Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejiangalia uwezo wetu kwa macho ya kiburi. Sasa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Shetani alikuwa anampa maneno Eva kuhusu tunda, kwamba mkila matunda haya hamtakufa kama Alivyosema, kwa sababu Mungu anajua mkila mtafunguliwa macho yenu na mtakuwa kama yeye mkijua mema na mabaya. Yale maneno yalipita masikioni kwa Eva, yakaenda moja kwa moja kwenye macho ya Eva, yakamtengenezea Eva picha, yakamtengenezea Eva tafsiri, yakamtengenezea Eva maana. Kwa hiyo Eva alivyoliangalia tunda, aliliangalia kwa macho ya kiburi. Kwa hiyo aliona tafsiri ile ambayo shetani alimpa kwamba hili tunda ukilila hautakufa. Ndicho alichokiona Eva. Ameliangalia tunda lakini kwa kutumia macho ya kiburi. Kwa hiyo kuna vitu alifichwa, akawa anaona ile tafsiri ya shetani kwamba tunda hili ni zuri, ni jema, lafaa, latamanika kwa macho, lakini hakuona mauti pale. Hakuona mauti kwa sababu alitumia kuangalia tunda kwa macho ya kiburi, ambayo macho ya kiburi yanatafuta kunufaisha nafsi yako, nafsi ya shetani, lakini sio nafsi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo analiangalia tunda, haoni mauti. Anapata tafsiri ya kwamba tunda ni jema, tunda ni zuri. Tafsiri potofu ya alichokuwa akikiona Eva ilimpelekea kupotoka katika kutenda. Tafsiri potofu ya alichokiona kwamba hili tunda ni jema, tunda halikuwa jema, kwa sababu alitafsiri kwamba tunda ni jema, ikampotosha, akaenda akachuma lile tunda. Alivyochuma akala. Ukipotoka kwenye tafsiri, unapotoka kwenye matendo. Ndio maana sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 7 Biblia inasema walipokula wakafumbuliwa macho. Walifumbuliwa macho namna gani? Hawakufumbuliwa macho ili wauone ukuu wa Mungu. Walifumbuliwa macho ili waone uovu zaidi. Manake walipewa uwezo mkubwa wa kuona maovu na mabaya kupita kawaida. Walifumbuliwa macho, manake waliongezewa uwezo wa kuona mambo maovu kuliko mambo mema. Maana yake uwezo wao wa kuona na kutafsiri mambo katika hali ya uovu imekuwa kubwa. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Baya siku zote. Kwa sababu gani? Macho ya kiburi. Kila anacho anatafsiri kwenye uovu. Kila anachokiona anatafsiri kwenye uovu. Ndio maana nilikwambia jana kwa habari ya miwani. Miwani ina matumizi mengi. Tunapozungumzia miwani tunazungumzia ile frame na vile vioo vyake, si ndio? Ina matumizi mengi. Inaweza kwa ajili ya kuzuia jua, labda kuzuia vumbi. Lakini moja kati ya matumizi ya miwani ni kumsaidia yule ambaye haoni maandishi vizuri, kwa sababu hiyo hawezi kusoma, anawekewa kioo au lens inayokuza yale maandishi ili yale maandishi yaonekane katika ukubwa ili aweze kuyasoma. Sasa Hawa uwezo wake wa kuona mambo mabaya ulikuwa ni, yani ulikuwa kama haupo. Yeye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuona mambo mema ya kimungu. Kila anachokiona anatafsiri katika hali ya umungu. Kila anachokiona anatafsiri katika hali ya umungu. Lakini alipokuja shetani akambadilishia kioo kwenye jicho lake, akamwekea lenzi ya kiburi. Ndiyo lenzi ambayo ina magnify, ndiyo lenzi ambayo inafanya kila unachokiona unaona uovu katika ukubwa wake. Ndio maana nilikwambia jana, ukimtazama mwanamke namna hii, unamtazama katika hali ya uovu, kwamba unaona uzuri wake, na kwa sababu hiyo lazima uzini naye. Ndio maana ukimtazama mwingine unamtazama katika ukubwa wa uovu. Kwa hiyo kinachofuata Lazima uzini naye. Ukimwangalia mwingine, ndio maana unaona mtu anakuwa na tabia chafu, atazini na huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa sababu gani? Amepewa lenzi ya kiburi ambayo akimwangalia mtu namna hii inampa ukubwa wa kuona uovu, alafu anautenda. Ukimwangalia mwanaume namna hii, ile hali ya kumtamani na uovu inakuwa magnified, inakuwa kubwa. Kwa hiyo utafanya kila jitihada uhakikishe umekwenda naye huyo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umemwangalia huyo mwanaume kwa jicho la kiburi. Jicho la kiburi limemkuza huyo mwanaume katika uovu. Kwa hiyo unafanya kila mbinu uende naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wadada fulani walikuwa wako saluni miaka hiyo, wako saluni wanasukana sukana, alafu mtu anawasikiliza tunasema, hey, mimi ule mchungaji fulani yule, yani alivyo vile handsome, mimi lazima nizae naye. Lazima mchungaji yuko huko, watu wanampigia mahesabu wapi? Saluni. Kwa sababu gani? Wanamtazama mchungaji kwa jicho la nini? La kiburi. Kwa hiyo hali ya uovu inakuzwa namna hii. Hawamuoni mchungaji kama mpakwa mafuta wa Bwana aliyeletwa na Bwana kwa ajili ya kutangaza fadhili za Bwana na kuwaleta watu kwa Bwana. Hawamuoni namna hiyo. Kwa nini? Jicho wanalotumia kumtazama nalo ni jicho ambalo limewekwa lens ya kiburi. Macho yanakuwa macho ya kiburi. Kwa hiyo wakimwangalia namna hii hawaoni Mungu zaidi, wanaona kutenda uovu na yule mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo wanaanza kuweka mitego, wanaanza kuweka mitego ili watimize nia ya uovu. Shida ni nini? Macho ya kiburi. Mungu anasema nayachukia macho ya kiburi, yameniangushia watumishi wangu, yamenipotezea watendakazi wangu, yameniharibia watoto wangu. Macho ya kiburi. Sasa macho ya Adamu na Hawa yalipofumbuliwa namna hii, walikuta wamewekewa lenzi ya kiburi katika macho. Kwa hiyo kila walichokiona, kama nilivyosema, walikuwa wanakitafsiri katika hali ya uovu. Sasa Yesu alipokuja, kazi mojawapo aliyokuwa nayo ni kutuwekea lenzi ambayo itakuza mambo ya Mungu. Anatuondolea lenzi ya kiburi, anaweka lenzi inayoitwa unyenyekevu. Anatupa macho ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukimtazama mtumishi wa Mungu namna hii, unakuta kwamba lile jicho la unyenyekevu linakuza mambo ya Mungu. Unauona ukuu wa Mungu, unauona utakatifu wa Mungu, unauona uwezo wa Mungu, na utamuombea mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Umemwangalia kwa jicho la unyenyekevu. Glory be to God. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Yesu, kuondoa lens, kuondoa jicho la kiburi, macho ya kiburi, kuweka macho ya unyenyekevu ambayo kazi yake yatakuwa ni kukuza kila kitu kihusucho Mungu. Ukiangalia namna hii unapata tafsiri ya kimungu. Kila unachokiangalia namna hii, swala kubwa linalokuja kwako ni Mungu katika jambo unaloliona mbele yako. Ndio maana jana nilikwambia tofauti ya Sauli na Daudi. Sauli alimwangalia Daudi kwa jicho la kiburi, akaona kwamba Daudi ni adui yake. Daudi alimwangalia Sauli kwa jicho la unyenyekevu, likampadulia namna hii, akamuona Sauli ni masihi wa Bwana ambaye pamoja na uovu wake yeye hawezi kumtendea vibaya. Tofauti yao ilikuwa nini? Kwenye macho. Mmoja anatumia macho ya kiburi kutazama na mwingine anatumia macho ya unyenyekevu kumtazama mwingine. Tafsiri wanazopata ndizo zitakazowapeleka kwenye vitendo vyao. Glory be to God. Wewe unaangalia vitu kwa macho yapi? Macho ya kiburi au macho ya unyenyekevu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu alipomhitaji Paulo au Sauli by then katika utumishi, kitu cha kwanza
Alishughulika na macho ya kiburi ya Paulo. Kitu cha kwanza alishughulika na macho ya kiburi ya Paulo.
Macho ya kiburi.
Kitu cha kwanza alichoshughulika nacho kwa Paulo ilikuwa ni kushughulika na macho ya kiburi. Hebu twende na mimi tutembee hapa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 9. Mstari wa kwanza tutakwenda kidogo kidogo mpaka ule wa 10 na ngapi kule, mpaka ule wa 18, 19, 20 kule. Kidogo kidogo. Anasema hivi, ule mstari wa kwanza na wa pili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiwaona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Huyu ni Sauli. Alikuwa anawatazama watu waliookoka kwa jicho la kiburi, kwamba hawa ni watu wanaoharibu taratibu zetu za dini, hawa ni watu wanaovuruga dini yetu, dini yetu ni ya kwanza, ni dini kubwa, wanavuruga taratibu zetu. Kwa hiyo tafsiri iliyokuja kwa Saul kutokana na macho yake ya kiburi ni kwamba watu wa njia hii au walokole wanatakiwa kufungwa na kuuawa. Hawana maana hawa. Hawana maana, hakuna chochote chema alichokuwa nakiona kutoka kwao. Kwa hiyo wakaenda kuomba ruhusa ya kuwakamata na kuwafunga, ikibidi kuwaua. Na hivyo ndugu zangu, ndivyo wengi wanavyotuangalia sisi watu tuliookoka katika nyakati zetu za sasa. Wanatutazama kwa macho ya kiburi, ndio maana hawawezi kutuelewa. Wanatutafsiri tofauti, wanatutafsiri tofauti. Ndio maana wanatuchukia, ndio maana wanasema tunapiga kelele, ndio maana wanasema sisi sijui dini zetu zimekuja juzi juzi. Maneno mengi kwa sababu wanavyotuangalia, wanatuangalia kwa macho ya kiburi. Kwa hiyo macho ya kiburi yanawapotosha kwenye tafsiri yao kwa habari ya maisha yetu ya wokovu. Mstari wa 3 na wa 4 anasema alipokuwa amepewa kibali sasa anakwenda Dameski, akiwa njiani kuelekea Dameski, Biblia inasema ghafla ikatokea nuru kutoka mbinguni. Sehemu nyingine anasema ile nuru ilikuwa ni nuru kubwa kupita nuru ya jua, ikamulika namna hii. Biblia inasema Sauli akaanguka chini, akaanguka chini. Alivyoanguka chini akaanza kuisemesha ile sauti, haoni saa hiyo, anasikia tu sauti inamuita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anasema, anamuuliza wewe ni nani? Anaambia mimi ni Yesu naye niudhi. Wenzake waliokuwa nao wanasikia sauti lakini hawaoni mtu, wanaangalia kote kote, hamna kitu. Sauli akajitahidi kuinuka, macho yalikuwa yamefumba kwa sababu ya ile nuru ilivyopiga namna hii. Alipofumbua macho namna hii akajikuta hawezi kuona. Macho yamefumbuka lakini haoni. Biblia inasema kwa muda wa siku 3 ilibidi apate msaada kutoka alipo. Kwa muda wa siku 3 haoni, macho yamefumbwa, haoni anachokiona tena. Mungu alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anambadilishia lens. Alikuwa anashughulika kuondoa macho ya kiburi, ili akiwatazama walokole awatazame kwa macho ya unyenyekevu, alione kusudi la Mungu namna hii. Akiwatazama watu waliookoka asiwatazame kwa macho ya kiburi na kuwatafsiri vibaya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anang'oa jicho la kiburi na anaweka jicho la unyenyekevu, uwezo wa kuona mambo mema kwa watu waliookoka. Alikuwa anamuondolea uwezo wa kuona mambo mabaya kwa watu waliookoka, anamwekea jicho la kuona mambo mema kwa watu waliookoka. Glory be to God. Kwa hiyo macho amefumbua macho namna hii, lakini kuona haoni. Kwa sababu hiyo hata akiwaona walokole hivi hawezi kuona tena ule ubaya wao, manake Mungu ameua lile jicho la kiburi. Angalia mstari wa 10 mpaka wa 12. Bwana Anamsemesha mpendwa mmoja anaitwa Anania katika maono. Anaitwa Anania, akamwambia nenda, aende katika njia itwayo Nyofu, katika nyumba ya mtu anaitwa Yuda, atamkuta Sauli wa Tarso akiwa angali anaomba. Anamwambia Anania kwenye maono. Na wakati huo huo, ule mstari wa 12, Mungu anampa maono Sauli kwamba kuna mtu anakuja, anamuonyesha picha ya Anania ndani yake, anakuja na atakuwekea mikono ili upate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Nje Sauli haoni, lakini ndani anaona. Mungu amepiga upofu nje, lakini ameruhusu hali ya ndani kuona. Maana yake nini? Ameondoa macho ya kiburi, ameweka lenzi ya macho ya unyenyekevu. Ameondoa hali ya kuona mambo ya ulimwengu huu, anafungua mlango wa kuona mambo ya mbinguni. Amefunga mlango wa kuona vitu vya duniani, anafungua mlango wa kuona mambo ya mbinguni. Glory be to God. Anaondoa macho ya kiburi, anamtengenezea macho ya unyenyekevu. Akitazama nje haoni, lakini ndani anamuona Anania. Nje haoni kitu, ndani anamuona Anania. Manake ndani kuna mambo ya kimungu, ndani kuna mambo ya uchaji, lakini nje kumejaa mambo ya ulimwengu, nje kumejaa mambo ya dunia. Na wapendwa wengi wana uwezo wa kuona mambo ya nje kuliko mambo ya ndani. Wanatazama mambo kwa kutumia macho ya kiburi kuliko jicho la unyenyekevu. Oh, jioni ya leo Bwana akapofushe macho yetu ya kiburi, macho yetu ya nje, akatupe macho ya ndani ya kuweza kupata tafsiri na kuona mambo ya kimungu kwenye ndoa zetu, na kuona mambo ya kimungu kwenye taifa letu, na kuona mambo ya kimungu kwenye maisha yetu. Kama hatuna macho ya ndani, kama macho ya ndani yamepigwa upofu, oh, kila tukimwangalia mwanamke tutamwangalia kwa jicho la kumtamani. Kila ukimwangalia mwanaume utamwangalia kwa jicho la kumtamani. Ndio maana Ayubu akasema kwenye Ayubu ile 31 mstari wa kwanza, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Maana yake anachosema ni kwamba nikimwangalia mwanamke nitamtafsiri kwa kutumia macho ya ndani, lakini siwezi kumtafsiri kwa kutumia macho ya nje. Nikitumia macho ya nje, oh, kila mwanamke nitataka kuzini naye. Nitazini na wangapi? Oh, ninaweka agano na macho yangu. Glory be to God. Ni Wakristo wangapi leo hii wanatumia macho ya nje kuliko macho ya ndani? Unajua mstari wa 13 na wa 14, Anania aliogopa kwenda kwa Sauli, akamwambia Bwana, unajua huyu jamaa amekwisha kupata kibali, akitukamata anatuchinja, amekwisha kupata kibali. Anavyotuona, anavyotutafsiri sisi tuliookoka ni tofauti, ni kama watu ambao hatustahili kuishi, ni kama watu ambao hatuna haki kwenye taifa hili. Huyu mtu atatuchinja, atatuchinja. Unajua Mungu akamwambia Anania, mstari wa 15 na wa 16, anamwambia nimekwisha kumbadilishia lenzi huyu, jinsi atakavyokuona ni tofauti alivyokuwa na kuona mwanzo. Glory be to God. Hatumii tena macho ya kiburi, anatumia macho ya unyenyekevu. Ndio maana Anania alipokwenda, Paulo hakumsemesha vibaya. Unajiuliza, ile hasira yake Paulo juu ya watu waliookoka ilienda wapi? Ile chuki aliyokuwa nayo juu ya watu waliookoka ilienda wapi? Ni kwa sababu Mungu alimbadilisha, aliondoa macho ya kiburi akamwekea macho ya unyenyekevu. Aliua macho ya nje akayakuza macho ya ndani. Kwa hiyo alipomuona Anania akamuona kama mtumishi wa Mungu. Alipomuona Anania akamuona kama mtu aliyetumwa na Mungu, akanyenyekea, akawekewa mkono namna hii. Oh, watoto wangu, kwenye maombi haya tumuombe Mungu, wale wote wanaochukia watu waliookoka, wale wote wanaochukia watu wa Mungu, wanaomcha Mungu usiku na mchana, Bwana akawapiga upofu kwenye macho yao ya nje, akawafungulia macho yao ya ndani, ili watakapotuona watambue ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu aliye Ajenda yetu ni kuwafanya watu waache uchawi, warejee kwa Mungu aliye hai, waache dhambi zao, watafute utakatifu kwa Bwana, waache mambo yao ya giza, waielekee nuru. Oh, hiyo ndiyo ajenda yetu. Mungu akapiga upofu macho yao ya nje, wasione zinaa tena, wasione uchawi tena, wasione chuki tena, wasione wizi tena, wasione ujambazi tena, lakini macho yao ya ndani yakafunguliwe, waanze kutafuta utakatifu, waanze kutafuta maombi, waanze kutafuta neno la Bwana, waanze kutafuta watumishi wa Mungu, waanze kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama macho ya ndani hayajafunguliwa, watu hawawezi kumtafuta Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema, wana macho lakini hawaoni, wanatazama lakini hawaoni. Oh, wamefungwa macho yao. Tunawaombea wote waliofungwa macho yao ya nje. Oh, nuru ya mbinguni, nuru ya mbinguni ikapofushe macho yao ya nje. Wale wote ambao macho yao ya nje ndiyo yanaona na ya ndani yamepofuka, Bwana akashughulike na macho yao ya nje, akayapofushe na akaweke uzima kwenye macho ya ndani, ili walione tumaini la uzima la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus. Sasa mstari ule wa 18 anasema mara vikaanguka machoni vitu kama magamba, vitu kama magamba, akapata kuona. Magamba, ndugu zangu, magamba, magamba ndiyo macho ya kiburi yanayokupa kila unachokiona unatafsiri kwenye uovu tu, kila unachokiona unatafsiri kwenye ubaya tu. Magamba lazima yaondoke ili uweze kuviona vitu na kutafsiri katika hali ile ambayo Mungu anaikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, Biblia inasema Sauli baada ya kufunguliwa macho yake ya ndani na kupofushwa macho yake ya nje, akaanza kumhubiri Yesu kwa nguvu kubwa, akaanza kumhubiri Yesu kwa nguvu nyingi. Mstari wa 22 anasema akazidi kuwa hodari, akithibitisha ya kuwa huyu ndiyo Kristo. Nataka nikwambie namna hii, macho yako ya ndani yakifunguliwa namna hii, yakipewa ile lenzi ya unyenyekevu, utakuwa hodari katika maombi, utakuwa hodari katika neno, utakuwa hodari katika kunena ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu vitu unavyoviona wengine hawavioni, mambo unayoyaona ndani wengine hawayaoni, huruma za Bwana unazoziona, uwezo wa Bwana unaouona wengine hawauoni. Hawajui ni kwa nini unaamka usiku kuomba, hawajui ni kwa nini unajitesa na njaa unafungafunga, hawajui ni kwa nini kila wakati umeshika Biblia unasoma, hawajui. Lakini kwa sababu wewe macho ya ndani yamefunguliwa, oh, unakuwa hodari katika kumtafuta Bwana. Glory be to God. Hallelujah. Ah, Jesus. Huyo alikuwa Paulo. Nikupe mfano wa mwisho kwa habari ya Petro. Petro, Mungu alipotaka kumtumia Petro, kwanza alianza kushughulika na macho yake ya kiburi. Macho yake ya kiburi. Ukiangalia Luka sura ya 22 mstari wa 24, Biblia inasema kukatokea mashindano kati ya wanafunzi wakijiuliza ni nani atakayekuwa mkubwa katikati yao. Walikuwa wanagombania hali ya kuwa mkubwa, cheo. Yakatokea mashindano. Lakini ukiangalia sura hiyo ya 22 mstari wa 31 mpaka wa 34, Yesu akamwambia Petro, Petro, shetani amewataka ninyi kuwapepeta kama ngano, kama ngano. Lakini mimi nimekuombea wewe, ukiimarika waimarishe ndugu zako. Shetani anataka kuwapepeta ninyi. Petro akamwambiaje Yesu? Akamwambia, Bwana, wajapokuacha wote na nini, lakini mimi ikibidi kufa nitakufa pamoja nawe. Macho ya kiburi yanampa Petro kutafsiri maneno ya Yesu negatively. Haoni uwezo wa Mungu, anajiona yeye nafsi yake kwamba anaweza kudumu katika uchaji kwa nguvu zake, anaweza kudumu katika utakatifu kwa nguvu zake. Yesu akamwambia, Kabla ya jogoo kuwika utanikana mara hizo. Ukisoma mstari wa 56 na 59 ndio unakuta pale sasa Petro anakutana sijui na kijakazi, anakutana sijui na nani, wanamuuliza, anasema mimi huyu mtu simjui. Simjui. Yesu anampiga jicho namna hii, Peter analia kwa uchungu. Pale ilikuwa ni process ya kuondoa macho ya kiburi na kuingiza macho ya unyenyekevu, ili akijiangalia namna hii asitumainie nguvu zake katika kuishi maisha matakatifu. Akijiangalia namna hii asijione yeye anaweza. Maana yake anatakiwa akijiangalia namna aseme, Bwana nitie nguvu katika utakatifu, peke yangu siwezi, nahitaji neema yako. Lugha hiyo Peter alikuwa hana. Alikuwa anasema mimi, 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 kwa sababu anajiangalia kwa jicho la kiburi, alafu anapata tafsiri kwamba yeye anaweza bila Mungu aliye hai. Mungu akamwambia subiri. Ni watumishi wangapi leo hii tunafanya mambo tukifikiri sisi tunaweza? Ni kwa sababu tunajitafsiri kwa jicho la kiburi, kwa sababu labda tuna fedha, kwa sababu labda tumesoma, kwa sababu labda tuna connection, kwa sababu tunajua watu. Nataka nikwambie namna hii, Mungu hajakutumia mpaka ang'oe kwanza, ashughulike na macho ya kiburi. Glory be to God. Ndiyo maana baada ya hapo unamuona Petro anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya! Anatumia macho gani? Anatumia macho ya unyenyekevu. Maanake akijiangalia namna hii anajiona alivyo dhaifu, alafu anawaasa wenzake kwamba jamani, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hatuwezi kwenye ndoa zetu bila yeye. Hatuwezi kwenye huduma bila yeye. Hatuwezi kuishi maisha matakatifu bila yeye. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Unawezaje kuyaona mambo hayo kama huna macho ya unyenyekevu? Mtu mwenye macho ya kiburi, hawezi kuyaona mambo haya, hawezi kuyaona mambo haya. Na ni mpaka Mungu ameshughulika na macho yako ya kiburi ndipo macho ya unyenyekevu yanatokeza namna hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Macho ya ndani yanatakiwa yatawale macho ya nje. Macho ya ndani yanatakiwa yawe na nguvu kubwa kuliko macho ya nje. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kiburi kina sifa zake. Kiburi kina sifa zake. Na leo nitasema labda moja, alafu zingine tutaendelea kesho Mungu akitupa neema. Sifa ya kwanza ya kiburi. Kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke. Kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke. Kina sifa ya kujiinua. Kuna sifa ya kumuinua mtu. Ukisoma kwenye Ezekiel sura ya 28, kitabu cha Ezekiel sura ya 28 na mstari ule wa 17, anasema hivi, anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kiburi kina sifa cha kuinua namna hii. Kama nilivyosema, unajiona kwamba wewe ni mrembo, alafu moyo wako unainuka, unaanza kuwadharau watu, unaanza kujiangalia katika urembo wako, unainuka, unajiona wewe unajua kufanya vitu fulani fulani, moyo wako unainuka. Tulisema juzi, uzuri wako ndio ubaya wako. Usingekuwa mzuri katika hicho unachokifanya, moyo usingeinuka. Kwa hiyo unapokuwa mzuri kwenye jambo lolote na watu wakakusifu, ni saa ya kuchukua tahadhari, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa moyo wako ndani kuinuka namna hii. Na moyo ukishainuka, maana yake Mungu anakosa nafasi, nafsi yako ndio inachukua nafasi. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzuri wako. Jiulize, wewe ni mzuri katika nini?
Ni mzuri katika public speaking, ni mzuri katika mahesabu, ni mzuri sijui katika kuimba, ni mzuri katika umbo, ni mzuri katika hekima, ni mzuri katika kuongea. Wewe ni mzuri katika nini? Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kwa hiyo unapojijua kwamba wewe ni mzuri kwenye maeneo fulani, mwambie Bwana, nipe kunyenyekea. Oh, nipe kunyenyekea. Natambua kwamba huu uzuri ni kwa sababu wewe umenipa huu uzuri, wewe umeniwezesha, wewe umenitia nguvu. Pasipo wewe nisingeweza kujua kuimba, nisingeweza kujua kufanya mahesabu, nisingeweza kujua kuhubiri, nisingeweza kuwa hivi nilivyo. Wewe ndio umenitengeneza. Moyo wako usiinuke kwa sababu ya uzuri wako. Moyo wako usiinuke kwa sababu ya hali yoyote ulionayo. Kiburi kina sifa ya kuinua moyo. Ukishajijua kwamba wewe ndio mpiga kinanda, hakuna mwingine, moyo unainuka, unaanza majidai. Bila mimi, bila mimi, bila mimi. Ukishajiona wewe unategemewa kwenye maeneo fulani, moyo unainuka, unasema bila mimi hawaendi. Wewe nani? Wewe nani? Mungu ni tajiri. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, na moyo unapoinuka unakwenda kuharibu hekima yako. Unapojua ule uzuri wako, uharibifu unaokwenda kufanyika, hekima inaharibika. Hekima ikiharibika, ndio pale unasema siendi kuimba leo, bila mimi kwani utafika wapi? Kwa sababu moyo wako, uzuri wako umesababisha kwamba moyo wako ukainuka, na kwa sababu hiyo hekima yako imeharibika. Maana yake huwezi kutenda tena inavyokupasa. Ulitakiwa uwe nyumbani kwa Bwana unaomba, haupo tena. Ulitakiwa uwe nyumbani kwa Bwana unaimba, haupo tena, kwa sababu unafikiri wewe ni zaidi, kwa sababu unafikiri wewe unatumainiwa. Hekima imeharibiwa. Uzuri wako umesababisha moyo wako kuinuka. Moyo wako kuinuka umeharibu hekima yako. Hekima ilivyoharibika, umepoteza hali ya kutenda mambo kwa utukufu wa Mungu. Unataka kutenda mambo kwa utukufu wako, unataka kutenda mambo kwa kunufaisha nafsi yako, lakini si Mungu tena. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wako umeinua moyo wako, na ile hali ya moyo kuinuka imeharibu hekima yako. Uharibifu wa hekima umeharibu utendaji wako. Yesu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Kwa leo tutaishia hapa, na Mungu akitujalia siku ya kesho tutakuwa tunamalizia somo letu. Nahitaji kuona mtu anayekwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, ninaomba fifisha, pofusha, ondoa hali yangu ya macho ya kiburi, nipe macho ya unyenyekevu ili niweze kuona mambo ya uhusuyo Mungu, nitafsiri mambo yote ninayoyaona kwa jinsi ya kimungu. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kuliitia jina la Bwana. Huna haja ya kusubiri. Ningeanza kuliitia jina la Bwana na kumwambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, ninataka kuona vile ambavyo ninapaswa kuona, vile nisivyostahili kuviona vipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako na nguvu zako katika jina la Yesu